Habari ya leo mami?
Mimi niko poa.
Alright, Nzula na Hukumu hapa ni Radio Maisha. Unasema kwamba wewe uliingizwa katika ndoa cha lazima.
Mimi niliingizwa kwa ndoa cha lazima.
Yaani kwa kifupi ni kwamba uliozeshwa mapema.
Nilioleka nikiwa shule.
My goodness, ukiwa shuleni
Ulikuwa miaka mingapi?
Ni kama nilikuwa na 21.
ulikuwa 21.
21.
Na 21 ulikuwa uko high school ama ulikuwa uko college?
Nilikuwa high school juu nilichelewa kidogo juu sikuwa na school fees.
Alright, ulikuwa form ngapi by the time unaozeshwa?
Form 3.
Hebu tuchoree picha, ilikuwa vipi mpaka ukaozeshwa? Je, ni wazazi wako walikuwa wamekulazimisha? Ilianzaje mpaka ikaishia kwamba unalazimishwa kuingia kwenye ndoa mami?
Mi tumezaliwa watoto sita.
Yes, katika familia yenu.
Tuko watoto sita.
Yes.
Na mimi ni watano.
Okay.
Na sasa hao wanne
Yes.
ni wa baba mwingine.
Sasa wewe watano na wa mwisho mmezaliwa na baba pia mwingine tofauti.
Baba sasa mwenye anakaa na mamangu.
Oh, sasa yule baba ambaye sasa hivi ndiye ameoa mamako ndiye amekuzaa wewe. Lakini wale wengine wanne wa kwanza mama aliwapata na baba mwingine tofauti.
Aliwapata na baba mwingine.
Alright.
Lakini katika ulezi wako kulikuwa na tashwishi yoyote? Kulikuwa na tofauti ya vile ambavyo ulikuwa unalelewa kati yako na ndugu zako?
Juu sasa wakubwa wangu hawanipendi. Kutoka nikiwa mtoto hawanipendangi. Wanasemanga tu babangu ni mbaya, sijui aliwachafua, sijui aliwafukuza nyumbani. So wananionanga tu kama mimi ni bad luck.
Oh, ndugu zako hawakupendi. Oh. Sasa katika ulezi wako, huyu mamako mzazi alikuwa anakutofautisha kati ya wewe na ndugu zako, yani yale malezi ulikuwa unapata?
Really? Mamangu alitofautishangi.
Ehe, sasa twende kwa hii ndoa yako sasa.
Sasa mimi nilikuwa form 3.
Yes, ukiwa form 3.
Sasa hii babangu mwenye ameoa mamangu saa hii aligongwa na lori akalazwa Kangundo.
Huyu baba ambaye anaishi na mamako ambaye amekuzaa wewe alipata ajali, aligongwa na lori.
Akalazwa Kangundo.
Yes.
Na yeye yule bro wangu mdogo sasa mwenye ananifuata, na yeye alikuwa mgonjwa.
Yeah. Baba amepata ajali, amelazwa, lakini pia last born pia ni mgonjwa. Ehe.
Sasa unajua mimi na huyo brother yangu ndo tulikuwa nyumbani, juu hao wengine washafukuzwa na babangu.
Hao wengine wanne baba aliwafukuza, hakuwa anawataka.
Ashawafukuza lakini wanaongea na mamangu.
So wanaishi mbalimbali, lakini mawasiliano wangali wanayo na mamako mzazi.
Ni wasichana watatu wetu wameoleka, na alafu yule kijana mwingine na yeye anafanya kazi Nakuru.
Oh, sasa yule kijana mkubwa anafanya kazi, lakini wasichana watatu wao wako katika ndoa zao. Sasa wewe na last born ambao mmezaliwa na huyu baba, baba anaishi na mama, mko na mama na baba pamoja, right? Lakini baba amepata ajali, amelazwa, na last born pia ni mgonjwa. Alright. Sasa kitu gani kikatokea?
Sasa mimi unajua nilikuwa nimefanya class 8.
Yes.
Lakini school fees ilikuwa imepotea. Sasa sikuwa nimeenda form 1 ama college.
Kulikuwa na changamoto za karo.
Juu babangu hafanyangi kazi.
Yeah.
Sasa kuna kijana huyu alikuwa ananisumbua, hata nikipita niko barabara ananisumbua. Na hiyo wakati hata sikuwa anajua mwanaume. Nikiita tu barabara nilikuwa nakuja nikilia naambia mama.
Unasema kuna?
Kuna huyu kijana alikuwa tu ananisumbua, hata nikienda sokoni ananisumbua, ananisumbua, nikakuja nikaambia mama.
Oh,
Oh, kuna kijana alikuwa anakutongoza.
Lakini unajua hiyo wakati mimi nilikuwa mdogo, sikuwa najua hizi relationship.
Huko unajua mambo ya wanaume.
Sasa ndo siku moja
Yeah.
nikitoka church nikafika nyumbani nikapata ako huko nyumbani.
Yule kijana uliripoti kwa mama ulipotoka kanisani, sasa ukamkuta ako kwenu.
Ashafika nyumbani.
Ehe. Mwanzo wakati uliambia mama kwamba huyu kijana anakusumbua, mama alikuwa anakuambia nini?
Mama alikuwa ananiambia ananisumbua juu anaona nikiwa mkubwa.
Oh, hivyo ndo alikuwa anakujibu.
Juu mimi nilikuwa mkubwa kimwili.
Hakukukanya labda ukae mbali na wanaume.
Alikuwa ananiambia mwanaume mwenye ako serious anakujanga nyumbani akupangi wazazi.
Oh, sasa ukatoka kanisani Jumapili ukakuta yule mwanaume yuko kwenu
nyumbani.
Ako nyumbani.
Ehe.
Akakuja akaambia mamangu sijui anataka kunisomesha, anataka niende shuleni anisomeshe ndo baadaye akuje kunioa.
Yeah.
Mhm.
Kwa hivyo alikuja rasmi kutoa pendekezo kwamba amekupenda,
Na anataka anioe nikimaliza shule akimaliza kunisomesha.
lakini mwanzo wako tayari kugharamikia masomo yako ya sekondari. Ukimaliza ndiye akuoe. Alright,
Sasa mimi mamangu akaniuliza, mimi nikamwambia bado mimi sitaki.
Oh, mama ni kama alikuwa ameridhika yeye.
Mm.
Alikuja akaniuliza unaonaje huyu kijana akoaje? Mimi nikamwambia mimi sitaki.
Ukamwambia hauko ready kuolewa.
Mimi sitaki saa hizo, mimi sitaki mapenzi saa hizo juu nitakuwa ninachekelewa na watoto huku akiniona na wanaume.
Na wakati huo ndio ulikuwa umemaliza class 8.
Ndo nilikuwa nimemaliza class 8.
Mhm.
Sasa ikaendelea hivi, bili ikakuja ikiwa mingi, vile brother yangu anataka kutolewa hospitali, bili ni mingi, huyo kijana akakuja akasimamia akawatoa wote hospitali.
Baba alikuwa amelazwa hospitalini, bili ikawa kubwa, na last born ndugu yako pia ako C, bili ikawa kubwa.
Ikabidi huyu kijana ambaye anataka kukuoa alipe bili.
Ni alikuja kulipa bili, alafu ni alikuwa na provide for that time.
So akalipia bili, wakatolewa wote, baba na ndugu yako wakatoka hospitalini.
Sasa hiyo time alikuwa anaendelea tu kutaka kujua mimi nakaa aje, mimi napenda aje, na mimi sikuwa na hiyo time.
Lakini inaonekana kwamba wazazi wako wao tayari walikuwa washakubali.
Walikuwa ashakubali juu alikuwa anasema kama ni mbaya angekuja huko nyumbani.
Kwa hivyo wale wao waliitikia kwamba wewe huu kijana akuchukue tu. Na bado ulikuwa na umri mdogo lakini.
Mm.
Nilikuwa tu mdogo juu hata sikuwa najua kusimama kwa barabara na mwanaume juu nilikuwa tu naogopa.
Alright, sasa akalipia bill, baba ametoka, ndugu yako ametoka, amelipia, ako hapa, wazazi wako wamemkubalia, anataka kupeleka shule. Katika story yako unatuambia kwamba ukiwa form 3 ndio ulikuja ukaozeshwa, si ndio?
Nilikuwa form 3 alikuja akaambia mamangu babake amekufa.
Mm.
Na sasa nimpeleke nyumbani, akanitambulisha huko nyumbani na bado nimpeleke mazishi.
Sasa kwa kifupi ni kwamba ilifika mahali mkakubaliana mpaka akakupeleka secondary.
Ni alikuwa ananisomesha kutoka form 1.
Kwa hivyo wazazi waliridhia na wewe ukaridhia, akakupeleka form 1, akawa anagharamikia karo yako. Na wakati anagharamikia karo yako, ina maana kwamba wazazi wako walikuwa washakubali kwamba ukimaliza masomo anakuoa.
Walikuwa ashakubali.
Na wewe ukipelekwa shuleni ulikuwa unajua kabisa kwamba si wazazi wako wanagharamikia karo yako, ni huyu kijana. Na ulikuwa unajua vizuri ukimaliza masomo atakuoa.
Alikuwa ameniambia hivyo, alikuwa ameniambia atanisomesha hata nipeleke kama ni university ama college, nisomee tu kitu yenye nataka.
Na kwa hivyo ulikuwa umeridhia wewe?
Juu hiyo time alikuwa tu mtu mzuri.
Mm.
Na pia hukuwa na otherwise kwa sababu wazazi tayari wamekubali na wewe ulikuwa unataka kusoma.
Na tena hakuna ndugu yangu angenisomesha ama dadangu.
Mm.
Na mpaka anakuchukua kutoka form 1 mpaka unafika form 3 kabla uozeshwe. Uliwahi labda kukutana naye kimwili?
Hapana, hata sikuwa nishaikanyanga kwao.
Hata hukuwa umekanyaga kwao. Sasa ukiwa form 3 akaja kwenu akasema kwamba babake amefariki.
Alikuja akaambia mamangu babake amefariki na anipe ruhusa niende huko kwao kwa mazishi, akaniende nikatambulishe huko kwao nyumbani.
Yeah.
Wakati wa mazishi unajua ndo kuna kuanga na kila mtu.
Sasa wazazi wako wakakubali.
Walikubali wakamwambia nisilale nje, tuende, lakini majioni alikuwa ashanirudisha.
Wakati huo huko uko shuleni hiyo siku huko shuleni?
Hapana, silikuwa Saturday.
Oh, ulikuwa unasomea day school.
Nilikuwa nasomea day school.
Alright, sasa hii Saturday wazazi wamekubali, wewe na wewe ukafululiza na yeye mpaka kwao. Ehe.
Ni wakati tulifika kwao tukaendelea na mazishi, babake akazikwa.
Oh, kweli ilikuwa ni mazishi ya ukweli, hako anadanganya eh?
Babake alikuwa amekufa.
Mm.
Alright, ehe.
Sasa hiyo jioni juu mazishi iliisha late na kwetu ni mbali, akaambia, akauliza mamake, nikauliza mamake kama naweza enda kulala huko nikiwa na yeye.
Mm.
Yaani lala kwa mamake.
Oh, akaambia mamake mzazi kwamba wewe uende ukalala na mamake kwa sababu ni letu huwezi ukarudi. Alright.
Sasa mamake ndo alikataa, akamwambia kama huyu ni bibi yako, mbona akuje alale huku kwangu?
Tena kwangu kumejaa, kuna wageni wengi, wewe wacha alale huko kwako.
Oh, alikuwa amejenga tayari.
Alikuwa amejenga.
So mama akakataa kwamba usilale kwa nyumba yake.
Juu kumejaa.
Aha.
Saa venye nilienda kulala huko kwake alini promise akaniambia sitakufanyia chochote.
Mm.
Mimi nitalala kwa kiti na kesho nitakuamsha nikupeleke mahali kuna mama.
Mm. Oh, akurudisha nyumbani, lakini akakuahidi kwamba hakutakuwa na uhusiano wa kimwili.
Kwa hivyo yeye aliahidi kwamba yeye atalala kwa kiti, wewe ulale kwa kitanda chake. Alright, ehe.
Sasa wakati nililala hapo kwa kitanda,
Yeah.
Mm.
mi usiku niligeuka nikasikia kuna mtu hapa nyuma nyuma.
Mm.
Ashatoka kwa kiti.
Amekunyemelea.
Ashalala kwa kitanda.
Ashatoka kwa kiti, amekuja kitandani. Ehe.
Sasa hiyo wakati ndo alikuwa ananiguza, akaniguza, mimi nikamuuliza mbona unanifanyia hivi? Na uliambia mamangu nitakuwa safe nikiwa hapa na wewe.
Mm.
Yes, yes.
Hapo ndo alinichapa kofi.
Oh, alikupiga kofi.
Alikuslap.
Yeye
My goodness.
na akanirep.
Alikuslap na akakurep.
Akanirep.
Mm.
Sasa hiyo wakati ni juu ya uchungu sikuenda nyumbani na juu nilikuwa tu nasikia shame.
Ulisikia aibu.
Nilikuwa nasikia aibu juu nilikuwa na uchungu sana.
Kwa hivyo huo usiku alikubaka huo usiku. So, hey, pole. Ilipofika asubuhi ilikuwaje?
Ilipofika asubuhi mimi sikuwa naweza toka nje.
Ulikuwa unahisi maumivu. Na mamako kule nyumbani na babako wanasubiri kwamba unafaa kurudi.
Mamangu alimpigia akamtetesha akamuuliza yeye ni mtu aina gani, mbona hakunirudisha nyumbani? Akasema mazishi iliisha late na nitarudi majioni.
Mm. Mm.
Hiyo majioni
Mm.
hakunirudisha nyumbani.
Mm.
Aliniacha akiwa amenifungia hapo, akaenda akakuja tena saa 6.
Mm. Za usiku. Mm.
Akakuja tena akanirep.
Ai, tena.
Tena kwa mara ya pili. My goodness.
Oi.
Na chakula ulikuwa umepewa?
Si alikuwa anapea kazi yake kadogo kananiletea chakula.
My goodness. So kwa kifupi ni kwamba hivyo tu ndio uliolewa.
Hivyo tu ndo niliolewa na nikajipata na mimba, hata sikuwa natarajia.
Na niulize, huyu mtu na yale madhila yote alikufanyia mpaka sasa mko pamoja?
Ilibidi nioleke juu unajua
Mm.
babangu na yeye hakuangi ananipenda. Si anasemanga kuwa hakuna damu ya wasichana, sijui nilitoka wapi.
Babako alikuwa anasema yeye ana damu ya msichana.
Kutoka tu nikiwa mtoto.
Kwa hivyo hajui kwamba wewe ulizaliwa kivipi. Kwa hivyo kwa kifupi ni kwamba hivyo tu ndio wewe uliolewa na mpaka leo uko kwenye ndoa. Na masomo yaliishia hapo kwa form 3.
Yaliishia hapo.
Baba na mamako yeye labda hakuteta labda urudi.
Mamangu hakusema kitu.
Nani?
Aliambiwa na babangu kama msichana ameamua kuoleka wacha aoleke, si mwisho yake hata akisoma aje si ataoleka tu.
Huyo ni baba. Na mama je?
Mm.
Mama akiongea aliambiwa kama aoni nikiwa poa, kama nimeoleka hata yeye anaweza nifuata atoke aende.
Oh, mama alitishiwa kwamba kama ana ulazima kwamba urudi na yeye atoke.
Atoke anifuate.
Kwa hivyo kwa kifupi ni kwamba umejikuta katika ndoa kwa sababu ya shida, matatizo ya nyumbani kwenu ambayo
Na kutopendwa na wazazi.
so sasa hivi uko kwenye ndoa kwa miaka mingapi mami?
Kutoka 2016 ndo niliingia kwa relationship.
Lakini sasa hivi toka umeolewa ni ilikuwa toka mwaka gani?
Kutoka 2019 hiyo wakati ndo alinioa mwezi wa pili.
Mwezi wa pili. Sasa katika hii miaka 4 ambayo umekuwa naye katika ndoa, umezaa watoto wangapi?
Niko na watoto wawili.
Na huyu anakupenda, huyu mwanaume anakupenda kama mke wake?
Anipendi.
Hakupendi.
Kwa nini unasema hakupendi mami?
Juu kila time tu ananichapanga, sijui saa zingine ananilazimisha hata kufanya vitu zake.
Bado anakuchapa?
Ananichapa mbele ya watoto.
Ai.
Hata saa zingine ananichapa tu bado, hata kama namwambia sitaki mapenzi ananichapa tu akinilazimisha.
Pole mami.
Ameleta mwanamke mwingine katika ndoa ama bado ni wewe tu ako na wewe?
Hajaniletea lakini nasikianga tu.
Au unasikia kwamba kuna wanawake wengine nje?
Si hata kwao nikimpigia mamake nikimwambia mamake ananiambia sijui nivumilie.
Oh, ushawahi mripoti kwao?
Na nikiambia mamangu ananiambia vumilia, maybe Mungu atamchange.
Maybe Mungu atamchange.
Wewe unampenda huyu mwanaume?
Mimi hata simpendi, vile namchukia hata sijui.
Unamchukia. Na unahisi kwamba pia yeye hakupendi.
Mimi nanipenda.
Kwa hivyo sasa hivi katika hii ndoa upo tu katika hii ndoa kwa sababu haujui pa kwenda, maana huko nyumbani pia wazazi wanasema uvumilie.
Kwa sababu ya watoto.
Tena naambiwa nivumilie, kwao naambiwa nivumilie. Nikipigia dadangu ananiambia niache kumsumbua, mimi laana nilikuja tu kwa maisha yao.
Aki usilie mami, don't cry.
My goodness.
Don't cry. Mimi vile nitakushauri, uko na kazi sasa hivi ambayo unafanya?
Mimi hakuna kazi nafanya, nimekuwa tu housewife.
Mimi nafikiria the first step towards independence ni kutafuta your own finances. Sijui kama unaweza pata kitu ambacho unaweza jihusisha nacho, hata kama ni ajira, upate ajira. Ukiwa na vipeni vyako viwili vitatu, unaweza kuwa na independence. Hata ukifika mahali unaona hapa sasa mahali nimefika nimechoka, heri nitoke kwa hii ndoa, unaweza kutoka.
Nafikiria tu nitoke.
Mami, ndani ya Sizikwi Nayo kwa siku ya leo ungependa tukusaidia vipi?
Ningependa tu juu kuna kazi yangu ako Kilifi.
Kuna kazini yako ako?
Ako Kilifi.
Kilifi.
Yes.
Nilikuwa nimempigia simu akaniambia anaweza enda huko nitafute kazi na nipeleke watoto huko shule.
Yeah.
Lakini na yeye hawezi nisaidia, akanitumia fare. Hata mimi naweza toka tu kwa hii ndoa anytime juu nimechoka.
Kwa hivyo kazini yako ako tayari kusomesha watoto wako?
Aliniambia nikienda huko atanisomeshea watoto nikitafuta ajira.
Na wewe sasa shida yako ni nauli.
Nauli.
Uko wapi?
Mimi hivi niko Machakos, nimeoleka Machakos Kangundo.
Kwa hivyo uko Machakos.
Na nauli ambayo unahitaji kufika Kilifi ni pesa ngapi?
Ni hata sijui juu sijaienda Kilifi, but aliniambia nikifika Kilifi nitampata akiwa ameningojea.
Alright mami, tutazungumza na wewe pembeni baada ya Sizikwi Nayo, eh?
Aya, sawa sawa.
Sawa.
Usilie, usilie.
Usilie mama.
Tutazungumza na wewe baada ya Sizikwi Nayo. Sawa sawa?
Sawa, nitashukuru.
Alright. Endelea kutegea Sizikwi Nayo. Shukrani sana kwa kusema na Sizikwi Nayo. Tutakupigia baada ya kipindi. Sawa sawa mami?
Sawa.